Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Mandonga. Bwana, huyu ni Mandonga wa kike. Mimi najiuliza kwanza imekuwaje kuwaje mpaka Mandonga kaamua kujiita hivyo? Hajaona jina jingine. Kuna majina mengi sana, hajaona yote kaamua ajiite Mandonga. Na kama unataka kumfahamu ama unamfahamu huyu dada, tumepata nafasi ya kumuona kwenye movie kadhaa kwenye YouTube channel ya Dubu TZ. Huyu dada bwana tumemwona kwenye Magic School kama Mandonga, lakini pia tumemwona kwenye Maiti Yangu, tumemwona kwenye Destiny na Revenge pia. Kama umepata nafasi ya kutembelea YouTube channel ya Dubu TZ, basi utakuwa umepata nafasi ya kumtazama Mandonga mule ndani. Tuko na Mandonga hapa, tutapiga naye story, lakini pia tutafahamu jina lake halisi na what happening, imekuwaje mpaka akajiita Mandonga. Lakini pia kama umeitazama vizuri Magic School bwana, mule ndani Mandonga ni mkorofi, anataka kupigana na kila mtu. Kwanza akichukuliwa mwanaume ngumi, akichukuliwa akizidiwa kidogo kwenye swala zima la uchawi ngumi. Sasa udada simuelewi hapa wenyewe, sina imani na chake, ameniangalia sikute anataka kunipa kimbola, sio kanipa kimbola. Nguvu za kupigana sina, yaani kishirikina siwezi, kinguvu za mikono sina, ndo kabisa. Yani nguvu za mikono ndo kabisa. Hata hata kwenye kishirikina kidogo nitakaa chini nitasoma dua, lakini kwenye nguvu za mikono ndo kabisa. Au ukinipiga mimi nitakaa chini nitalia, usinitazame kwa jicho hilo.
Mimi mwenyewe nguvu sina.
Ah, kumbe jeuri tu za kule unatutisha tisha. Ah bwana, tuanzie hapa. Jina lako halisi unaitwa nani, lakini pia ni mwenyeji wa wapi? Tupate ka story kako kadogo tu.
Mimi naitwa Elizabeth Yohana.
Okay.
Nimezaliwa hapa Dar, nimekulia hapa, nimesomea hapa. Kila kitu changu hapa. Nikitoka kijijini labda kusalimia tu.
Ni mwenyeji wapi?
Mbezi.
Okay. Baba ni mwenyeji wa wapi? Ni mzaliwa wa wapi?
Moshi.
Okay. Kwa kumbe ni wale wale tu Wachaga watupu. Si ndio? Au
Ila mimi bwana mimi Mpare.
wewe Mpare. Na Mpare sifa yako kubwa ni kupenda hela.
Wanasema uchoyo, sina uhakika.
Eti wanasema uchoyo afu ana uhakika. Ila niseme hivi, inawezekana yeye sio mchoyo lakini ulininyima. Nilipokuja hapa nilikuta unakula chips ukao hujanikaribisha.
Chipsi sijala mimi bwana.
Ajifanya kajizima data. Jana wewe chips. Unakula chips bana.
Wamekula watoto, mimi sikuwa naonjea.
Ah, kwa kumbe zilikuwa za watoto zile. Sawa bwana, tuanzie hapa. Na imekuwaje umekuja na hizi nguo nyeusi nyeusi? Au unataka kunitisha nikimbie?
Hapana, tumetoka location. Tulikuwa tuna shoot.
Ah, kwa kumbe umekuja na nguo zako za location. Sawa, safari ya Lizzy ilianza rasmi lini? Safari yake ya sanaa ya Lizzy ama Mandonga, safari yako ya sanaa ilianza lini rasmi?
Safari yangu mimi ya sanaa mwaka juzi kama sikosei hivi 2021. 21, 22 hivi. Chami alimcheki anti yangu. Chami akamwambia, "Oya rafiki yangu mimi nataka kushoot na nani? Na mwanao. Kwa hiyo naomba umwambie akikubali fresh." Kweli bwana.
Na kipindi hicho ulikuwa unaigiza ama yeye tu Chami alikuchagua kwa sababu alikuwa anataka, anaona labda una kitu ndani yako?
Nahisi aliona hivyo kwa sababu nilikuwa sijaanza kushoot, ila nilikuwa tu napenda, naenda studio na waona kwa kina Kipala kina nani, natamani napenda, lakini ndio hivyo sasa. Kwa Chami akawa ameomba nikamkubalia, tukaa tunashoot. Akaja kwa Steve, akaja akafungua channel yake, ndo akasa tunashoot. Tunashoot kule viclip, Chami.
Dubu hiyo. Okay.
Tukawa tunashoot hivyo hivyo. Kusema kweli da. Sitaki hata kuongelea sababu yani unanikumbusha mbali sasa.
Mlikuwa mnashuti sana na Chami marehemu kipindi cha uhai wake. Na maana ulipita kwenye mikono ya Chami before hujaingia kwenye mikono ya Dubu.
Kwa sababu yeye ndo alinifanya mimi niwe na shoot mpaka leo. Na nashindwa kukata tamaa kwa sababu yake. Natamani nifike kule ambapo yeye alikuwa anataka nifike.
Asilimia kubwa ya watu ambao nimekutana nao leo bwana wamepata nafasi ya kuishi na marehemu Charming Charles. Even though mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuishi naye kwa namna moja au nyingine. Nimepata nafasi ya kukaa naye kwa siku kadhaa kipindi ambacho yuko kwenye industry ambayo nipo. Tunakutana kwenye baadhi ya kazi kwa sababu alikuwa ni mtu anayezungumza na kila mtu vizuri. Tunashindwa kusahau hichi kitu kutokana na ni rafiki, ni mwana, ni mshikaji, ni mtu wa karibu, Ni mtu ambaye alikuwa anazungumza vitu vingi sana kwetu. Natamani nifahamu kitu kimoja. Okay, kipindi ambacho ulikuwa ukiendelea kushuti na Chami, yeye yuko kwa Steve anashuti na wewe bado uko huko. Ulifikiria labda kuendelea na sanaa kutoka kwa Chami kwenda kwa watu wengine, ama ulitamani labda kwenda kwa Steve kule ambapo naye pia alikuwa anaenda?
Nilitamani kufika mbali, nitamani hata nishia kumwambia hata Chama unavyoenda kwa Ndalo anashuti naye kuja anaonyesha natamani mimi kushuti na Ndalo na nani. Nishia kumwambia na mara mwisho kuniambia ngoja niangalie. Sio rahisi lakini nitakujaribia. Nitajaribu yeye. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kunipa moyo sana. Hata mtu mwingine akija kushuti mpya, hata kama atakuwa hawezi, akiwa na mimi hawezi kumwambia wewe uweze, ataniambia Liz anakupita huyu. Jitahidi, jitahidi. Kwa na mimi nakuwa najitahidi. Naumia lakini ndo nafanya nini? Najitahidi. Kusema kweli yani siwezi kumsahau. Yaani ndo kanifanya mimi mpaka leo niwe hapa na siwezi kuacha mpaka nifike ambapo alitaka mimi nifike.
Sasa kwa nini Mandonga na sio jina jingine? Kwa nini usingebaki na lile lile Liz ambayo tuliona kwenye baadhi ya movie ambazo umewahi kuzifanya huko nyuma?
Jinsi ambavyo uhusika wangu mimi niliopewa, wewe mwenyewe umeona ugomvi ugomvi ni nini? Alonipa hii nanili yangu ndo ameniomba mimi nishuti kama hivyo.
Alikupa nafasi hiyo sasa ya kuigiza,
Alinipa nafasi hiyo ndo akaniambia nishuti hivyo yani.
ambaye ni director na producer.
Nitumie jina hilo
Okay. Ndio akakupa ile jina la na mule ndani ni mkorofi kweli?
Yeah.
Unachemsha.
Ndio kitu ambacho nimepewa, sekta ambayo nimepewa mimi nifanye hivyo ndo nimefanya, lakini katika maisha yangu ya uhalisia wala mimi sio mkorofi.
Mashabiki wanasema we ni mkorofi, au uzionagi comment zako?
Naona.
Na wanasema huyo dada huyo kazidi ukorofi, ikiwezekana kama unamshindwa, ulimwambia yule shoga yako yule ambaye unataka kumpiga, unakumbuka? Kama unamshindwa mlete huku tutakusaidia. Yaani mashabiki wanataka kumsaidia shoga yako.
Hapana, mimi sio mkorofi katika maisha ya kawaida, hiyo ni movie. Maisha yangu ya kawaida mimi ni mpole. Yaani ni mkorofi lakini mpaka unichokoze.
Okay. Sawa sawa. Hivi baada ya movie ya Sungwi, baada ya ile series ya Sungwi ulipoigiza, kazi zako ulizofanya, matokeo sasa huku nje yalikuwaje? Kwa sababu tunajua watoto wa kike tukishapata nafasi ya kuonekana kama mara mbili ama mara tatu, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaongezeka. Watu wengi wanakuwa wanatutafuta, kidogo maokoto yanakuwepo. Kwako ilikuwaje?
Kwanza movie ya Sungwi ndio imefanya mimi nijulikane. Julikane kidogo, yani kujulikana kuongezeke.
Yes.
Nijulikana julikana hivyo hivyo, yani tunapambana. Tunapambana. Matokeo ni mazuri. Toka kwenye ile movie kusema kweli. Matokeo ni mazuri. Ila hii ndio usiseme.
Hii ya Mandonga. Kabla sijaizungumzia hii ya Magic School, nataka niizungumzie Sungwi kidogo.
Matokeo yapo mazuri tu.
Okay.
Unaweza kaenda hata Morogoro huko na nikienda kuna watu ambao washakuona. Nenda hata Tanga. Kwa watu wakaniambia mmemaliza kushuti, sijui na nini. Mtu anakuwa anakuuliza, anakuuliza, anatamani yani waendelee kukuona. Na wewe ndo unasema sasa kumbe mimi nina mashabiki.
Okay.
Kwa kipindi nilikuwa naogopa ogopa kamera. Ila sasa hivi nimezoea, kwa jinsi unavyozidi kwenda inabidi uzoee ili ufike unapotaka kufika. Huwezi tena kuendelea kuwa muoga.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Mule ndani ya Sungwi bwana, kuna ile kulala na yule kiongozi anaitwa mfalme. Ilikuwaje kwaje?
Chifu Ngwale.
Chifu Ngwale. Unaenda kumpa wanasema ni kuna siku maalum ya kwenda kumpa chifu raha. Ilikuwaje unaenda kumpa chifu raha mwenzetu? Kwa mara ya kwanza unaambia bwana, humu ukiingia humu wewe utakuwa unaonewa onewa. Alafu pia bwana kuna ile swala la kwenda kumpa chifu raha, yani unaenda unampa chifu raha leo, kesho, kesho kutwa. Kawaje kawaje ndugu yangu?
Hamna.
Leta shida labda kwa baadhi ya watu ambao kuona huyo alikuwa analala na chifu wake.
Wapo. Yaani unajua kuna changamoto nyingi muda mwingine. Kwa sababu mtu anakuuliza, hivi pale ulifanya kweli? Umwambie uanze tena kumuelekeza hapana, hamna, ile ilikuwa kweli. Unaanza tena kumwambia hamna, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa mimi nilivyoambia ile sikushangaa, ila sasa watu ambao wanakuona wewe ndio wanakushangaa.
Okay. Watu wanakushangaa wanasema huyu bwana huyu analala naye kweli.
Kama kuna clip fulani hivi nilichezaga tofauti na hivi.
Okay.
Iliendaga sana. Kila mtu alinijua kupitia ile clip, lakini sasa maswali ni mengi. Unakuta mtu mzima anakuuliza, kwa hiyo pale ulifanya hivi kweli?
Uanze tena kumuelekeza hapana sio kweli. Hivi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Sasa kwa hata huku pia kwenye Sungwi maswali ni mengi sana walikuwa wanakuuliza.
Yapo maswali mengi sana, mengi sana.
Okay. Mimi natamani kufahamu before hujaingia kwenye sanaa, maana najua asilimia kubwa sisi watoto wa kike kuruhusiwa kubaki kwenye sanaa ama kuwepo kwenye sanaa ni kipengele kidogo. For the first time umeingia kwenye sanaa, ile anti yako ameombwa na marehemu Charming Charles, ukaingia huku, ndugu walikuwa wanasemaje? Nini wanakizungumza?
Kusema kweli hakukuwa na shida.
Okay.
Hakukuwa na shida. Mamangu alikuwa ana wasiwasi. Mamangu jue ni mtu ambaye yani hapendi mtu avae nguo fupi. Kwa anavyoona mimi navaa, muda mwingine unakuta mtu ushazoea, yani uweze hata uambiweje. Mtu anaweza kuona wewe mjeuri, kumbe ndio ushazoea hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mamangu alichokuwa akitaki ni vile anavyoona movie watu wamevaa nguo fupi, basi anaona na wewe itakuwa hivyo.
Okay.
Shida ndio ilikuwa hapo. Alikuwa anakataa kataa kataa.
Okay.
Sasa hivi kazoea. Akinikiuda ataniambia, "Hem, tuone movie ulivyoshoot."
Okay.
Na kuna zile movie ambazo utaongea maneno makali. Pia akiziona pia anazizungumzia.
Akiziona nini anazungumza? Nini anasema?
Anaweza kusema hivi, kwa nini unaongea hivi, usiongee hivi, basi punguza maneno. Tafikia ni unajiongelea wewe. Kumbe naona mbona vile nifanye nini? Uongee.
Zungumza vingine. Kwa mama alikuwaga anakataa kataa, lakini sasa hivi kakubali.
Sasa hivi kakubali.
Humu ndani kwenye Magic School bwana, kuna vitu vingi sana umevifanya by the way, pongezi kwako. Mashabiki wamekuwa wakitamani kukuona wewe ukiwa unaonea onea watu sana. Natamani nifahamu hili. Through Magic School mule ndani kuna ile swala la kumpenda mwanaume alafu mwanaume hana haja na wewe. Ilishawahi kutokea labda kwako?
Hapana. Hapana.
Haijawahi kutokea.
Haja, labda kwenye movie tu labda sawa, lakini live hapana. Kiukweli kweli.
Haijawahi kutokea. Okay. Ila mule ndani ilitokea na ukaumizwa, ukaanza mpaka kutaka kumuua rafiki yako kwa sababu tu ya mapenzi.
Muda mwingine tunakuwa tunafundisha tu watu kwa sababu unaweza kama mimi akijanikuta, lakini kuna mtu ambaye kishawahi kumkuta.
Okay. Kwa mule ndani tunatumia kama elimu. Sasa
Mara nyingi watu mimi naona muda mwingine sanaa inakuwa kama muda mwingine anakuelimisha.
kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kutokana na zile comment za mule ndani wakawa wanasema mbona kama tukimwangalia Mandonga ni kweli anamtaka huyu kaka. Nimesoma comment, najua huwezi kupitia comment zote, maana comment zinaweza zikata 600, 700, huwezi kuzipitia zote. Pengine Dubu anaweza akazipitia zote, lakini wewe huwezi. Unasoma tu mbili tatu utaachana nayo, utaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mimi mwenzio nikikaaga huwa naangalia movie, lakini pia comment nazipitia moja baada ya nyingine. Alafu naziangalia, natamani kujua watu wanatamani kufahamu nini kutokea kwako. Ndio maana nikakwambia kutokea kwenye zile comment. Watu wanasema mbona kama huyu dada jicho lake linaonyesha ni kweli ana matamanio na huyu kaka.
Hapana.
Sema tu kweli kama hata mpo kwenye mahusiano.
Hamna. Sisi washikaji tu.
Ni washikaji, mnashikiana. Mnashikianaga nini?
Kama hivi tunakaa wote lazima tu tuwe washikaji, tupige sura mwezi ukani. Hivyo tu yani, hiyo ni movie tu umepewa ushuti hivyo, lakini
Mimi nataka niulize hapo kwenye ushikaji mnashikianaga nini?
hamna bwana.
Jamani niulize tena, wao ni washikaji wanashikiana nini? Kaniambia hamna. Nyinyi washikaji mnashikiana nini?
Hatushikiani kitu.
Okay.
Basi rafiki yangu niseme, yani sisi ni wanafamilia kama ulivyosema Dubu family ndio hivyo yani.
Okay. Kwa nyinyi ndugu family. Mimi nikajua labda kuna mahusiano, ila watu wanapenda ile kapo, unajua wanatamani wewe kweli.
Huyo tena sio mimi.
Yaani wewe utamani kuwepo kwenye hiyo kapo.
Hamna, yani kiukweli ukweli hivi. Mungu wangu. Hamna.
Mandonga ananigomea. Sawa Mandonga bwana. Ni mwanaume gani ambaye unatamani kudate naye kwenye maisha yako ya ukweli sasa uhalisia?
Hapana. Swali lako gumu.
Sasa lina ugumu gani? Subiri nikwambie kitu Lizzy. To my side mimi nikiulizwa ni mwanaume gani unatamani kudate naye, mimi nitasema ni mwanaume ambaye ameshika dini, anaswali swala tano, awe mcha Mungu, awe na kipato cha saizi ya kati ambacho kinaweza kukidhi haja zangu na haja zake, japokuwa mimi naweza nikaa nimemzidi kidogo kwenye kipato, si unaelewa? Lakini ni yule ambaye kidogo ana ka dini fulani. Ila wewe nimekuuliza. Mimi jamani, sio tu kwamba nimesema hivyo, pengine naweza nikaa tayari niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo sijasema hivyo ili nitoe vigezo vyangu mwanze kunisumbua, sitaki hizo shida. Tuje kwa upande wako.
Du. Mwanaume gani?
Vigezo vyako.
Jamani mimi Mimi swali lako gumu, siwezi hata kulijibu.
Sawa. Upo kwenye mahusiano lakini? Kama upo kwenye mahusiano sema.
Hamna, sipo.
Shemeji kakukana. Kakukana.
Sema hivyo bana.
Umemkana hujamkana? Kakukana. Hey. Tena kakukana mbele ya kamera. Just imagine. Unamkanaje shemeji mbele ya kamera?
Mimi sijamkana, si nipo single.
Ila yaani hujamkana lakini uko single. Kwa hiyo uko kwenye mahusiano ambayo bado hujajua yanahusiana na nini. Ndio maana unasema uko single. Hilo pia inawezekana.
Usinigombanishe bwana.
Mimi nataka kugombanisha na nani jamani? I just say the truth. Mimi nataka kugombanisha na nani?
Na rafiki yangu.
Rafiki yako au shemeji yako? Shemeji yangu mimi, wewe mchumba wako. Sina yule ambaye yule ambaye.
Nani? Hamna, mimi niko single lakini usinigombanishe.
Nisikugombanishe na rafiki yako ambaye ndio yule mnashuti shuti yote.
Hata huyo ni sawa.
Basi mpaka hapo ndugu watazamaji, mtakuwa mmeelewa ni nini nilikuwa nakizungumza kwa namna moja au nyingine, kwamba ni kweli lile swala la huyu binti na yule kaka ambaye tunamtazama kule kwenye Magic School wako kwenye penzi zito, huba lililoshamili kabisa. Sihusiki mimi, ni yeye mwenyewe ndo kasema nisimgombanishe na rafiki yake. Wewe ndio umesema nisimgombanishe.
Hapana, usije ukamgombanisha mwenzako na rafiki yake.
Rafiki yake gani tena? Si rafiki yake ni wewe au wewe sio rafiki yake? Si umesema wewe ni mshikaji wako, mnashikiana.
Hamna. Hapana, hapana, sio hivyo, utamgombanisha mwenzio.
Mnasaidiana kushika. Ah, basi sio mgombanishi. Bwana, nimerudi kwenye usawa. Sitaki kuwa mgombanishi, lakini nilichokiongea ndio hicho. Sifuti kauli yangu. Na sitaki kufuta. Sawa, tuende kwenye mafanikio yako. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi hapo ulipofikia? Hata kiwe tu cha kawaida lakini umekimiliki through kutokana na hii kazi yako.
Labda niongee hivi. Mafanikio yapo mazuri tu, alafu pia kuna vitu vingi ambavyo unajifunza.
Okay.
Na kuna vitu ambavyo vingi ambavyo unavitamani. Unaweza ukawa unatamani hiki kitu fulani ukakifikia kipindi hiko ambacho ulikuwa unakitamani afu hujakipata.
Okay. Mwanzoni sasa hivi, lakini sasa hivi unavipata.
Kwa muda huu ambao mfano umekifikia. Alafu kitu kingine ambavyo mimi kwanza kushuti tu na Dubu nilikuwa natamani.
Okay.
Nilikuwa natamani toka muda, nilikuwa mimi Dubu namjua lakini alikuwa shuti na mimi, si ndio? Lakini baadaye hivyo akaniambia mdogo wetu, njoo tushuti, mambo kama hayo, unaelewa? Alafu jinsi mtu ambavyo anaishi na nyie. Tunaishi kama washikaji lakini pia tunaishi kama ni familia yani. Hatutengani. Ukiwa na shida atakusaidia. Basi hivyo tunasaidiana.
Sawa, lakini pia kwenye mafanikio yoyote hakukosi kuwa kuna changamoto. Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo?
Katika kushuti sisi na akina wenzangu, changamoto.
Hata ulipokuwa unaanza pia sanaa yako.
Changamoto jamani, changamoto.
Hamna changamoto. Oh, ni nyama.
Kusema.
Bosi wake anaga changamoto. Bosi wake ni mwema kama bosi wangu.
Yani bosi hana shida.
Okay.
Kwamba Dubu ana shida?
Ila kwenye kazi.
Hamna shida, labda changamoto utaipata hadi ndo kama hivi unaweza ukaja kushuti mvua inanyesha.
Okay.
Labda mnaweza mkama na jua kali lakini lazima mshuti, mnatakiwa mshuti, hamna jinsi. Labda hizo, lakini sio kwamba Dubu ana changamoto, hapana.
Nataka nikuulize kitu cha umbea. Hivi ile kupanda na ungo juu ile inakuwaje kwaje ile?
Tunakaa chini, kama nikakaa kwenye ungo tunakaa ungo kwenye chini kwenye ungo. Afu kule naenda kueditiwa.
Du, kwa mnakaga kweli kwenye ungo?
Lakini kupaa hamna hata mchawi hapa, sijaona.
Na nilikuwa nauliza kuhusiana na swala lile la ungo, maana lile lilinitisha. Wewe lijakutisha ile kukaa kwenye ungo?
Hamna. Alijanitisha, unajua na tunashuti afu nishazoea. Mwanzo nilikuwa naogopa, sasa hivi hamna. Nimezoea.
Sasa hivi umekuwa mzoefu eh. Oya, kashazoea huyu mwanangu. Kazoea kukaa kwenye ungo. Yaani kuna vitu vya kuzoea, mwanetu kazoea kukaa kwenye ungo. Mimi sina la kuongea, lakini mnakaaga sana kwenye ungo. Hata usiku labda ikitokea.
Hamna, mwisho saa 12.
Mwisho saa 12. Lakini mnakaa kwenye ungo.
Fresh.
Mandonga anakaa kwenye ungo. Bwana mimi sitaki kuongea sana, mwisho wa siku Mandonga aje anitokee kwenye usingizi. Sitaki mambo hayo. Sawa, Mandonga, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Tukiachana na swala wewe kukaa kwenye ungo. Na ila kwenye ungo nitaliandika hapo kwenye headline. Mandonga anapaa kwenye ungo. Hey.
Amna bwana, mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Asante sana kwa kutusapoti sisi kama Dubu Family, mzidi kutusapoti na mzidi kutuombea tufike mbali, muendelee kusubscribe na ku like, comment na kuangalia video zetu.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Mandonga ama Lizi jina lake halisi, na umemsikia kutokea kwenye Dubu Family ama Dubu TZ. Unaweza ukaingia YouTube kule ili umfahamu Mandonga ni nani. Huyu Mandonga wa kike bwana. Naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.